Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Asante sana kwa kufuatilia ushuhuda wa Emmanuel Senayon Samjude. Leo tutakuwa katika sehemu ya tatu. Nikukumbushe kwa mawasiliano zaidi namba 0673081038. Jina langu ni Emmanuel Senayon Samson Jude. Namshukuru Mungu kwa neema yake katika maisha yangu. Ni yeye ambaye amenipa neema ya dhahabu ya kuona ufunuo huu. Bwana aliniahidi katika kukutana kwangu kwa mara ya kwanza kwamba angenitembelea tena na kunionyesha fumbo la mbinguni na kuzimu. Kuja kwake kumekaribia sana, na shetani anafanya kazi kwa bidii sana ili kupata roho za watu kwa ajili ya ufalme wake mbaya. Yote yalitokea tarehe 26 Januari 2013, karibu saa 12 asubuhi. Sikujua kwamba mwili wangu ulikuwa tayari umekufa hapa duniani. Nilitazama na kujiona nikiwa nimelala pale pale. Kisha nikamwona Bwana. Alisema, "Njoo, nataka kukuonyesha mpango wa shetani dhidi ya wanadamu." Bwana alishika mkono wangu na mara tukafika mbele ya kiti cha enzi cha shetani. Nikapelekwa mahali ambapo nilimwona shetani ameketi kwenye kiti cha enzi. Ibilisi alikuwa akicheka kwa sauti mbaya akisema, "Lazima nizitoe roho zao. Roho zao ni zangu. Ha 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 ha." Bwana aliniagiza niangalie kwa umakini ili niweze kuwaambia wengine kile nilichokiona. Kisha nikaona pepo wawili ambao walimleta mtu mbele ya shetani kwenye kiti cha enzi. Mtu huyo alikuwa mchawi. Mara shetani alipomwona alicheka na kusema, "Karibu mtumishi wangu mwaminifu." Shetani alianza kuwahoji wale mapepo wawili kwa hasira kubwa akisema, "Ameshindia roho ngapi?" Pepo alisema, milioni 7. Na shetani akaanza kucheka. Tena shetani akawauliza mapepo, "Wamekufa wangapi kati ya milioni 7?" Na pepo mmoja akasema, milioni 2. Shetani akacheka zaidi na kusema, "Roho zao ni zangu. Ha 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 ha." Tena shetani akauliza mapepo, "Ameangusha ndege ngapi?" Na mapepo akajibu, 6. Hivyo tena shetani akauliza mapepo, "Amesababisha ajali ngapi za magari?" Wakasema nyingi. Shetani akamwambia kwa hasira sana mtu huyo, "Nina zawadi kwa ajili yako, lazima nikupe zawadi." Ghafla niliona pepo mkubwa na kikombe cha kutisha mkononi mwake. Ndani ya kikombe hicho kulikuwa na asidi giza. Pepo akampa mtu huyo, na shetani akamwambia mtu huyo, "Kunywa, kunywa," kwa sauti ya nguvu. Yule mtu akainywa na mwili wake ukaanza kuyeyuka. Asidi ilipoanza kuula mwili wake, nyama yake ilipasuka vipande vipande. Yule mtu alilia kwa uchungu, akatafuta njia kutoroka bure. Shetani akacheka akisema, "Nimekudanganya ukafuata udanganyifu wangu. Utatoka mahali hapa, roho yako ni yangu." Na shetani akasema, "Mwondoe." Na mapepo yakamtupa ndani ya moto. Alikuwa akilia kwa hofu kuu katika utambuzi huu wa ghafla wa mateso makubwa kuzimu. Isaya 5 na mstari wa 14. Kwa hiyo kuzimu kumejiongeza na kufumbua kinywa chake bila kipimo. Muda mfupi baada ya haya, niliona wanyama wengine wenye nguvu ambao walikuwa wakipiga kelele kwa mtu huyo akisema, "Ulitutumia kuwaumiza watu ulipokuwa duniani. Sasa ni zamu yetu kukuumiza." Walianza kumtesa mtu huyo na alilia kwa uchungu, hata kutafuta kifo, lakini alikuwa amechelewa. Mara nafsi inapofika kuzimu ni lazima ibaki huko milele. Mathayo 22 na mstari wa 13. Kisha mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje. Huko kutakuwa kilio na kusaga meno."
Hii ni changamoto kubwa kwetu sisi Wakristo. Hapa tunaona mtumishi mmoja tu wa shetani akishinda roho milioni 7 katika maisha yake. Milioni 2 kati yao wameshakufa tayari na milele wapo katika mateso makubwa. Lakini nakuuliza swali hii, je, ni watu wangapi umewaambia kuhusu Kristo? Wengine hawajapata hata nafsi moja kwa ajili ya Bwana milele. Nakumbuka mwaka 2011 nilipopata ufunuo ambao nilimuona shetani kwenye kiti chake cha enzi. Alikuwa akisema, ni nani atakayenitenga na utukufu wangu? Ibilisi alikuwa akisema hivi kwa sababu roho nyingi huishia motoni mwisho wa maisha yao. Ndipo nilipomwona Bwana alikuwa akilia kama mtoto mchanga kwa sababu Wakristo wengi hawapati tena roho kwa ajili yake. Rafiki, ni wakati wa sisi kusema hapana kwa matendo ya mwili. Ni wakati wa sisi kushinda roho. Mathayo 10 na mstari wa 7. Na katika kuenenda kwetu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Nilimwona shetani akicheka kwa sauti kuu huku akiamuru pepo akisema, nenda kwenye barabara kuu na kusababisha ajali. Mara pepo huyu akamtii, akakimbia duniani kwa kasi. Kisha shetani akamwita pepo mwingine akisema, nenda angani na kusababisha ndege kuanguka. Shetani akamwita pepo mwingine na kusema, nendeni haraka mkawafanye wasanii maarufu wafichue uchi wao, wafanye watoe miili yao kwenye TV, mitandao na magazeti. Nendeni mkawafanye wazinzi watoe video mpya. Mashetani wote wanatii wakikimbia duniani kwa kasi. Sisi Wakristo tunapaswa kuwa makini na kile tunachotazama kwenye television, mtandao na kusoma kwenye magazeti. Ibilisi yuko huku nje anatafuta nani ameze. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 na mstari wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Ya shetani akamwita Mkristo aliyejanganywa katika moto wa mateso na kusema, Joseph, je, sasa unaamini kwamba kuzimu ni kweli? Je, sasa unaelewa kwamba ufalme wangu upo? Kisha nikamwona Yusufu. Alikuwa akilia kwa uchungu, kupepo likimtesa kwa hasira kali. Bwana alinionyesha maisha ya mtu huyu hadithi alipokuwa ngali duniani. Huyu Joseph hakuamini kamwe moto wa mateso. Naye aliwafundisha washiriki wenzake kwamba ilikuwa ni hadithi tu, na alisema kwamba mwanadamu alihitaji tu kutafuta baraka za Mungu, kana kwamba hilo ndilo jambo pekee ambalo mwanadamu alihitaji kufuatia maishani. Aliambia kutaniko lake kwamba mtu anapokufa, mtu huyo hufa milele, kana kwamba hakuna nafsi ya kwenda mahali pengine. Kwa kusikitisha, Yusufu sasa yuko katika moto wa kuzimu akilia kwa sauti kubwa, sasa naamini, tafadhali nitoe nje. Naam, naamini. Shetani akamjibu, roho yako ni yangu, utakuwa hapa milele. Rafiki, hili ni somo zuri kwa wale ambao wamefikiria kuwa moto wa kuzimu ni ndoto au mzaha. Tubu sasa uokoke. Moto wa kuzimu ni kweli sana. Mathayo 13 na mstari wa 50. Na kuwatupa katika tanuru ya moto ndiko kutakuwapo kilio na kusaga meno. Mathayo 25 na mstari wa 30. Na mtumwe yule asiyefaa mtupeni katika giza la nje, ndiko kutakapokuwapo kilio na kusaga meno. Nilimwona ndugu yangu akija kwa Yesu alipokufa. Alifurahi kwa sababu alifikiri kwamba amefika mbinguni hatimaye. Lakini alipofika mbele ya Bwana Yesu Kristo, aligundua Yesu alikuwa akilia sana. Alisema, Gabriel, uko wapi upanga wako wa kweli? Na dirii kifuani ya uaminifu niliyokupa? Nimekupa silaha kamili, ziko wapi? Gabriel akajibu, nimeziacha nyumbani kwa rafiki yangu, tafadhali niruhusu nirudi kuzichukua. Bwana akamwambia, umechelewa, huwezi kurudi nyuma. Niliwaonya mara nyingi, lakini hamkunisikiliza mimi, sijui ninyi. Gabrieli alikuwa akilia kwa huzuni mkubwa akisema, tafadhali nipe nafasi nirudi, tafadhali Bwana, tafadhali.
Bwana akapiga kelele kwa hasira kubwa akisema, ondoka, kwa maana sikujui mimi. Na tufani kubwa ikamchukua. Kisha Bwana alinionyesha hadithi ya maisha ya Gabrieli. Alipokuwa duniani, kamwe hangetoka nje na kupata nafsi kwa ajili ya Bwana. Wakati wote Bwana alipomwambia aende na kuambia watu kuhusu Injili, alikawia. Shetani angeweka wazo moyoni mwake, keti chini na usome Biblia yako, utaenda kesho. Lakini kesho ilipofika tena Bwana alimwambia, Gabriel, nenda ukamwonye yule mwenye dhambi atubu na kuokoka. Kisha tena shetani angeuambia moyo wake, Gabriel, keti chini na usome Biblia yako, kesho utafanya hivyo. Na akaanza kutii sauti ya shetani. Wakorintho wa pili 11:13 hadi 14. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watenda kazi kwa hila, wakijigeuza mawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, kwa maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Alienda nyumbani kwa rafiki yake, na badala ya kumwambia rafiki yake kuhusu Yesu, alikuwa akimzungumzia jambo la kibiashara na rafiki huyo. Kwa kusikitisha, alipoteza wokovu wake kupitia ushauri mbaya wa rafiki huyo. Alianza kuishi maisha ya dhambi kama rafiki yake alivyofanya. Ndiyo maana alimwambia Bwana kwamba ameacha diri yake ya haki katika nyumba ya rafiki yake. Bwana aliniambia, waambie watu wangu kwamba silaha zao lazima ziwe kamili. Waambie kwamba wasipoteze silaha zao. Waefeso 6:10 hadi 18. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni, alimejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tuupatayo kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo taweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Na ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Gabriel alipofika katika moto wa mateso, niliona nyoka mkubwa. Nyoka alikuwa mkubwa sana na kulikuwa na miiba mingi mwilini mwake. Nyoka akanena na kusema, Gabriel, ndivyo nilivyodanganya mtu wako wa kwanza ili upate sura halisi ya Mungu. Mwanzo 3 mstari wa 1. Mwisho nimekudanganya nawe ukafuata udanganyifu wangu, sasa nitakutesa milele. Kisha nyoka akaingia ndani ya mwili wa mtu na kumdhuru. Mtu huyo alilia kwa uchungu, lakini hakuweza kutoka kwa nyoka wala kutoka kwa moto. Kisha nikamsikia shetani akianza kucheka na kusema, roho zenu ni zangu, lazima niwashinde ninyi nyote. Wakristo, ni wakati wa kukuza uhusiano wetu na Mungu, kwani Wakristo wengi huishia katika moto wa Jehanamu kwa sababu tu ya dhambi ndogo ndogo. Lazima tuungame dhambi zetu na kuziacha zote. Kiwango cha Mungu kinasimama imara. Timotheo wa pili mlango wa 2 na mstari wa 19. Lakini msingi wa Mungu umesimama imara, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila litajaye jina la Kristo na awache uovu. Bwana akaniambia, njoo, nataka kukuonyesha mfalme. Kisha nikaona mtu kwenye kiti cha enzi amefungwa minyororo na pepo mchafu alikuwa akimtesa kwa hasira kali. Bwana aliniambia, huyo alikuwa mfalme Sauli. Na wakati mfalme Sauli aliniona akasema, uko hapa, nenda ukawaambie watu wangu kwamba mimi niko hapa. Waambie wamtii Mungu. Waambie wana Israeli lazima waitii sauti ya Bwana, na kwamba uasi wangu ulinipeleka mahali hapa. Samueli wa pili 13:13 hadi 14. Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana. Hukuishika amri ya Bwana Mungu wako iliyokuamuru, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, Naye Bwana amemwagiza awe mkuu wa watu wake, kwa sababu wewe hukuyashika aliyokuamuru Bwana. Samueli wa pili 15:22 hadi 26. Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama kutii sauti ya Bwana? Tazama, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya kondoo wanaume. Kwa maana kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama uovu na kuabudu sanamu. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Sauli akamwambia Samueli, nimekosa kwa kuwa nimeihalifu amri ya Bwana na maneno yako. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, urudi pamoja nami ili nimwabudu Bwana. Samueli akamwambia Sauli, sitarudi pamoja nawe, kwa maana umelikataa neno la Bwana, naye Bwana amekukataa wewe usiwe mfalme juu ya Israeli. Samueli wa pili 16:14. Lakini roho ya Bwana ikamwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamfadhaisha. Kwa maana nilikuwa muuaji na nilijua, nilidhani mimi ndiye mmiliki wa maisha yangu. Samueli wa kwanza 31 na mstari wa 4. Ndipo Sauli akamwambia mchukua silaha zake, futa upanga wako unichome nao, wasije hao wasiotahiriwa wakaja na kunichoma na kunitukana. Lakini mchukua silaha zake akakataa, maana aliogopa sana. Basi Sauli akashika upanga na kuuangukia. Tafadhali waambie kwamba moto wa mateso ni halisi. Mfalme Sauli alikuwa akilia kuomba msaada, lakini roho mwovu aliendelea kumtesa. Bwana aliniambia, lazima uambie ulichokiona. Usipowaambia utahukumiwa. Kisha Bwana alinipeleka mahali kwenye moto wa kuzimu ambapo niliona njia ambazo shetani anatenda kwa Wakristo. Niliona upako wa giza kwenye shimo kubwa na niliona kwamba mapepo wengi yangeenda huko kuchukua upako. Nilijiuliza hawa mashetani walitumia nini kwa ajili ya upako? Bwana aliniambia, mwanangu, waambie watu wangu lazima wawe watu wa maombi. Mapepo yanatumia upako huu wa giza dhidi ya Wakristo. Mashetani humwaga upako huu kwa Kristo kila wanapolala. Ikiwa Mkristo akiamka na kukataa kuomba, upako huu wa shetani utaleta hisia za ajabu na mawazo mabaya yataanza. Uhusiano wake na mimi hautakuwa mkamilifu, na mtu huyo basi anaweza kuwa muasi. Watu wasio wajinga wa hila za shetani. Wakorinto wa pili mlango wa 2 na mstari wa 11. Shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Tunapolala kuna mambo mengi shetani anafanya dhidi ya nafsi zetu. Hii ndiyo maana Biblia ni kweli kuhusu mpanzi mwovu. Watu walipolala, akaja adui yake akapanda katikati ya ngano akaenda zake. Mathayo 13 na mstari wa 25. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Bwana akaniambia, mwanangu, mwangalie mtu huyo. Na tazama, nilimwona mtu duniani amelala, na nikaona pepo mwenye upako wa giza. Yule pepo akammiminia mtu huyo, akaenda zake. Mtu huyo alipoamka hakuomba, kwa sababu tu alikuwa amechelewa kazini. Haraka haraka akatoka chumbani na kwenda kazini kwake. Upako huu wa giza ulianza kudhihirika katika maisha yake. Mtu huyo alianza tu kuwa na hisia za ajabu. Alianza kufanya uzinzi na washirika na wanawake wa kanisa. Hivyo ndivyo mtu alivyomwacha Bwana. Bwana alimuonya kuomba, lakini alikataa kusikiliza kwa sababu tu ya kazi yake. Bwana aliniambia yeye ni mchungaji. Ni lazima tuwe makini, kwani shetani ni mdanganyifu mkuu. Utume wake ni kutuandaa katika uharibifu fulani. Anafanya kazi kisiasa akiwa mkuu wa ulimwengu huu, pia akifanya kazi kama Mungu wakati huu. Anawapofusha wasioamini na kujaribu kuwazuia wasisikie na kuikubali injili ya wokovu. Waefeso 6:11 hadi 20. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuagiza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo toaini silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tuupatayo kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo twaweza kuizima mishale yote yenye moto yule mwovu. Na ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Kuna wengi wenu ambao hamjawahi kumwamini Roho Mtakatifu, na ninataka kuambia sasa kwamba yeye ni halisi. Nilimwona mtu katika moto wa kuzimu amefungwa minyororo chini na pepo alikuwa akimtesa, na mtu huyo alipotuona alikuwa akisema, sasa ninamwamini Roho Mtakatifu. Sasa ninaamini katika kunena kwa lugha. Angali duniani hakuwahi kumwamini Roho Mtakatifu, na alienda kulingana na mwili na si kulingana na Roho Mtakatifu. Alipuuza dhambi nyingi. Sasa yuko motoni akiomba nafasi ya pili, lakini Bwana alimwambia amechelewa. Waefeso 1:13 hadi 14. Nanyi pia katika yeye mmekwisha kulisikia neno la kweli, Injili ya wokovu wenu, urithi wenu hata ukombozi wa milki iliyonunuliwa kwa Mungu. Omba sana na usikate tamaa katika kumtafuta Roho Mtakatifu. Ikiwa huna yeye, utaendelea tu kufanya mapenzi ya mwili. Warumi 8 mstari wa 5 hadi wa 14. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali kuwa na nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Basi wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Basi mtu yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yetu, mwili wetu umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini Roho ni uzima kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo kutoka wafu ataihuisha miili yenu inayokaa katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo ndugu, sisi ni wageni, si wa mwili, kuishi kwa kufuata mwili. Kwa maana mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mtakufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Bwana aliniambia, mwanangu, njoo, ngoja nikuonyeshe jinsi ninavyotaka kanisa langu liwe. Kisha nikaona kanisa, na katika kanisa hilo nikaona moto wakao. Niliona watu kwenye moto, lakini moto haukuwateketeza. Bwana akaniambia, huo ni moto wa Roho Mtakatifu. Pia niliona malaika wengi wenye nguvu wakiwa na panga mikononi mwao, wakalizunguka kanisa. Niliona watu kanisani walikuwa wakiomba kwa bidii na kumlilia Bwana. Bwana aliniambia, hivi ndivyo ninavyotaka kanisa langu liwe, lakini makanisa yangu mengi ni baridi. Ufunuo 3:15 hadi 16. Nayajua matendo yako ya kwamba hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Kwa kuwa una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana aliendelea, makanisa yangu mengi hayaombi tena kwa bidii, kamwe hayafungi. Hawahubiri kamwe kuhusu kuja kwangu mara ya pili. Hawahubiri kamwe kuhusu moto wa mateso. Hawahubiri kamwe juu ya ufalme wa Mungu mtukufu. Hawanitafuti kamwe na kujishindia nafsi kwa ajili yangu. Hawataki agizo langu. Wanachotaka ni kuongoza na mwili na sio roho. Waambie wote kwamba anakuja haraka. Ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kwa kadiri ya kazi yake. Ufunuo 22 na mstari wa 12. Na tazama, naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Waambie wanitafute na watanipata. Ninawapa nafasi watubu na kuokolewa. Mlango wangu bado uko wazi kwa yoyote anayetaka kuingia, lakini mlango kishafungwa, watanililia ni ufungue, lakini nitawaambia siwajui. Mathayo 25 na mstari wa 11 hadi 13. Baadaye wakaja na wale wanawali wengine wakisema, Bwana, Bwana, utufungulie.
Lakini Yesu akajibu akisema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa ajapo mwana wa Adamu. Mwanangu, waambie na karibia kufunga mlango. Bwana alikuwa akisema haya kwa machozi. Ninakuambia kanisa, unahitaji kuamka na kuacha mafundisho ya ajabu ambayo hakika yanaongoza kwenye moto wa jehanamu. Kumbuka kile Bwana alichosema, wote ni wapendao mimi wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Ufunuo 3:19. Bwana alinipeleka mahali pengine katika moto wa kuzimu. Niliona mapepo mengi walikuwa wakifanya mkutano. Ghafla wote walitawanyika na kujigeuza waonekane manabii, walimu, kaka, dada, wazee na wachungaji. Hapo shetani alikuwa akiwapa maagizo akisema, nendeni sasa duniani, enendeni mkafanye ishara na maajabu, enendeni mkafanye miujiza, enendeni mkawafundishe mafundisho ya uongo, leteni roho zaidi katika ufalme wangu. Pepo hao walimtii na kukimbia duniani kwa kasi kubwa. Nilipowaona nilishangaa, kwani hili nikumbusha kukutana kwangu kwa mara ya kwanza na Bwana Yesu. Bwana alinionyesha kitu karibu na kiti cha enzi cha shetani. Ni shimo kubwa lenye kina kirefu. Ndani ya shimo hilo kulikuwa kumeandikwa majina ya makanisa duniani ambayo ni ya shetani. Rafiki, tafadhali fahamu kanisa unalohudhuria. Kama alisimamii juu ya shauri zima la Mungu, mahubiri ya utakatifu, haki na ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo, mavazi ya kimungu, mahubiri ya moto wa kuzimu, tafadhali kaa mbali na makanisa kama hayo, kwani yote ni mali ya shetani. Mathayo 24 na mstari wa 24. Kwa maana watatokea makristo uongo na manabii uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Marko 13 mstari wa 5 hadi wa 6. Yesu akawajibu akaanza kusema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu akisema mimi ndiye, na watawadanganya wengi. Luka 21 na mstari wa 8. Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, na wakati unakaribia, basi msiwafuate. Jihadhari, kwa maana mapepo mengi yanafanana na watumishi wa Mungu, na lengo lao la mwisho ni kuwaadaa waamini katika uharibifu wa milele. Bwana aliniambia waziwazi, mimi si mwanzilishi wao, sijui makanisa haya ambayo yameandikwa kwenye shimo hilo. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 4 hadi wa 7. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapenda wanasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Kwa maana katika hawa wamo wale wajiingizao ndani ya nyumba na kuchukua wanawake mateka, wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Baada ya haya Bwana alinipeleka mahali ambapo niliona watu wachache waliokuwa wakipigana na pepo wengi. Pepo hawa waliwajeruhi wengi sana katika vita hivi vikubwa na vyenye nguvu, hasa kwa sababu watu walikuwa na silaha zisizo kamili. Niliona damu nyingi sana kwenye miili yao, lakini watu hawa waliendelea na mapambano. Tazama, nalimwona Bwana akilia akisema, ni lazima uvae silaha zote za Mungu. Ghafla Bwana akanigeuzia uso wake akisema, wanakungoja wewe duniani. Na Bwana akanirudisha. Niliamka na kumwona mama yangu na kaka yangu mkubwa tayari walikuwa wameshatoa kitambaa kilichotumika kunifunika. Mama yangu aliniambia kuwa nilikuwa katika usingizi mzito kwa muda mrefu, na wakati fulani sikuwa napumua. Alijaribu kunihuisha lakini sikuonyesha jibu lolote. Kisha akakimbia kumchukua kaka yangu, na alipokuja kwangu waliweza kuona maisha yangu yanarudi. Waliamua kungoja kwa muda hadi damu yangu izunguke na mwili wangu urudi. Nilipozinduka niliwaona wamesimama karibu yangu na kuniita jina langu. Mama yangu alikuwa karibu na machozi. Rafiki yangu, Yesu Kristo amefunua siri za shetani pamoja na jinsi mapenzi yake ya kanisa. Lakini sasa ni wakati wako kuchukua hatua ya wokovu na kutubu kutoka katika dhambi zako. Waefeso 5 mstari wa kwanza na wa pili. Basi simameni imara katika uhuru ambao Kristo alituwekea huru, wala msinaswe tena nira ya utumwa. Tazama, mimi Paulo nawaambia, mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno.
Kama wewe ni Mkristo na mwasi, hata kama wewe ni mchungaji au mhudumu wa Mungu, tafadhali amka, rudi kwa Yesu naye atakupokea. Waefeso 5:14 hadi 21. Maana torati yote hutimizwa katika neno moja, nalo mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kutafunana, jihadharini msije mkaangamizana. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Sasa matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uzinzi, uasherati, uchafu, ibada ya sanamu, uchawi, chuki, ugomvi, wivu, hasira, fitina, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo. Tena niliwaambia zamani ya kwamba watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana aliahidi kunitembelea mara ya tatu na akasema, ninakuja kukutembelea na kukuonyesha mambo zaidi kuhusu mbingu na moto wa mateso. Amen. Nikushukuru sana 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 kusikiliza ushuhuda huu. Mungu akubariki sana. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Amen.